Miongoni mwa yale tulionayo katika jarida la Umoja wa Mataifa hii leo ni kwamba wanawake wakati wa kujifungua waaswa endapo hawahitaji usaidizi wa upasuaji au dawa za kupunguza maumivu wasichukue dawa hizo. Lakini vilevile tutaelekea katika masuala ya wakimbizi na wahamiaji. UNICEF imeonya kwamba mamilioni ya watoto wanakosa usaidizi unaostahili kutokana na pengo katika masuala ya takwimu. Wahamiaji 150 huko Libya wahamishwa na kupelekwa nchi ya tatu Italia kuanza maisha mapya. Katika makala hii leo tutamulika masuala ya maendeleo endelevu SDGs. Mama mmoja baada ya kuishi Uingereza kwa muda arejea nyumbani Somalia na kuanzisha kituo cha afya ya uzazi. Kwa hayo na mengine mengi, mimi ni Flora Nducha.
And influence your work. Before I deliver
Naam, sina shaka ujambo popote unapotufuatilia kupitia UN News Kiswahili YouTube channel yetu. Leo siku ya Alhamisi, Februari 15. Mimi ni Flora Nducha na tuanze uchambuzi wetu leo wa jarida katika masuala ya afya. Wakina mama tunahitaji wajifungue salama wakisaidiwa na wauguzi ambao wana ujuzi unaostahili kwenye vituo vya afya vilivyo na vifaa vyote na huduma inayopaswa. Hayo yamesemwa leo na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Na cha msingi ni kwamba imetoa mwongozo mpya hasa wa kuweka viwango vya kimataifa wakati wakina mama wanapojifungua, kwamba endapo hawahitaji usaidizi wa madawa au kufanyiwa upasuaji wasifanyiwe hivyo pasipo kustahili. Na tupate taarifa zaidi basi ya uchambuzi wa haya na Assumpta Massoi.
Kwa mujibu wa Dr Princess Nothemba Simelela, mkurugenzi msaidizi wa WHO kwa masuala ya familia, wanawake, watoto na barubaru, ongezeko la matumizi ya dawa katika mchakato wa kujifungua kawaida linaathiri uwezo wa mwanamke kujifungua na pia uzoefu wake katika kitendo hicho. Ameongeza ya kwamba endapo uchungu unaendelea kawaida na mama na mwanawe wako katika hali nzuri, hawahitaji kupata usaidizi wa dawa za kuongeza kasi ya uchungu. Naye Metin Gulmezoglu, mratibu wa idara ya afya ya uzazi na utafiti WHO, amesisitiza suala hilo akisema kwamba
The childbirth period is one of the most important times in a woman's life, and having a positive or negative experience can define a lot of things immediately after childbirth and especially also in the long term.
Wakati wa kujifungua ni moja ya wakati muhimu sana katika maisha ya mwanamke, na kuwa na uzoefu mzuri au mbaya wakati huo inaweza kumaanisha mambo mengi sana muda mfupi tu baada ya kujifungua, lakini pia athari za muda mrefu.
Mwongozo huo mpya wa WHO unatambua kwamba kila uchungu na kila kitendo cha kujifungua ni tofauti kwa kila mwanamke. Hivyo katika kupunguza usaidizi wa dawa kwa mama wakati wa kujifungua, muda unaotumika wakati wa mama akiwa katika uchungu hadi wakati anapojifungua usitumike kama kigezo cha kumpatia mama dawa za kuongeza kasi ya uchungu au kutaka kumzalisha mapema. Sasa WHO inataka madaktari na wauguzi kuwashauri wanawake wajawazito wasio na matatizo kuwa muda wa uchungu unatofautiana kwa kila mwanamke na mara nyingine kujifungua hakutabiriki. Wakiweza ni vyema wakajifungua bila usaidizi wa dawa.
Tukiondoka katika masuala ya afya sasa tumulike masuala ya watoto, uhamiaji na wakimbizi. Leo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF likishirikiana na mashirika mengine manne ya kimataifa ikiwemo lile la uhamiaji IOM, lakini hali kadhalika lile la kuhudumia wakimbizi UNHCR wametoa taarifa wakionya kwamba mamilioni ya watoto kote duniani hususan wakimbizi, wakimbizi wa ndani na wahamiaji wanakosa huduma zinazostahili kwa sababu kuna pengo kubwa katika takwimu za kuelezea kuhusu watoto hao, iwe ni katika masuala ya umri, wapi walipo na mahitaji gani wanayoyataka. Tupate maelezo kamili na Selina Cherobon.
Mashirika hayo, lile la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, la kuhudumia wakimbizi UNHCR, la uhamiaji IOM, Eurostat na OECD, katika wito wao wa kuwalinda watoto yamesema ulinzi huo unaanza na takwimu bora na sahihi. Yameonyesha ni jinsi gani takwimu zilivyo muhimu kwa kuelewa mwenendo wa uhamiaji wa kimataifa ili kuweza kuunda sera za kusaidia makundi yaliyo hatarini kama watoto. Kwa mfano, yamesema orodha ya wakimbizi kulingana na umri zilizopo kwenye shirika la UNHCR ni asilimia 56 tu, huku kukiwa na asilimia 20 tu ya nchi zilizo na takwimu za wakimbizi wa ndani kwenye maeneo ya migogoro. Kwa mujibu wa Lawrence Chandy, mkurugenzi wa idara ya takwimu, utafiti na sera wa UNICEF, kukosekana kwa taarifa sahihi za watoto wahamiaji na wakimbizi wa ndani kunawakosesha watoto hao ulinzi na huduma wanazohitaji.
Pia amesema pengo hilo kimsingi linaathiri uwezo wa mashirika kama UNICEF kuwasaidia watoto hao kwa sababu hayajui ni kina nani, wako wapi au nini wanahitaji.
Naam, na muda si mrefu tutakuletea makala. Leo ni siku ya Jumatano, huwa tunaangalia masuala ya maendeleo endelevu, yani SDGs. Tutaelekea nchini Somalia ambapo tutakutana na mama mmoja aliyeishi Uingereza kwa muda mrefu. Amerejea nyumbani yeye na mumewe na kuanzisha kituo cha afya ya uzazi kuwasaidia wanawake. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Naam, unaendelea kutufuatilia katika jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Nakumbuka unatupata kupitia UN News Kiswahili YouTube channel yetu. Na sasa tuelekee huko nchini Libya tukimulika masuala ya wahamiaji na wakimbizi. Leo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limewahamisha wahamiaji na wakimbizi 150 kutoka Libya na kuwapeleka katika nchi ya tatu ambayo ni Italia. Na hii si mara ya kwanza na ni kwa msaada wa serikali ya Italia, ambapo UNHCR inasema wakimbizi hawa wengi wao wamekuwepo katika vituo wakishikiliwa kwa muda mrefu kwenye mazingira ambayo si mazuri. Ni wanawake, watoto na vijana. Maelezo kamili na Siraji Kalyango.
Wakimbizi hao wakionekana kuwa na hamasa huku wakijiandaa kupanda ndege kwenda kuanza maisha mapya. UNHCR inasema idadi hiyo inafanya jumla ya wakimbizi waliohamishwa Libya na kupelekwa taifa la tatu kuliko na usalama kufikia zaidi ya 1,000 tangu kuanza kwa operesheni hiyo miezi mitatu iliyopita. Idadi kubwa ni wanawake, watoto na vijana. Na baada ya kuwasili Roma, Italia, Carlotta Sami, msemaji wa UNHCR, anasema hatua hii ya kuwahamisha wakimbizi hao ni muhimu sana, maana wengi wamekuwa wakiishi katika vituo Libya kwa muda mrefu.
These are women, these are children and very young refugees that since a few years ago were in detention in a very risky situation.
Hawa ni wanawake, ni watoto na vijana wakimbizi ambao tangu miaka michache iliyopita wamekuwa wakishikilia kwenye vituo katika mazingira ya hatari sana.
They are very vulnerable. And this is the third flight that is allowing us to evacuate urgently refugees from Libya directly to Italy, thanks to the Italian authorities.
Ni watu wasiojiweza, na hii ni ndege ya tatu iliyoturuhusu kuwahamisha wakimbizi hawa haraka kutoka Libya moja kwa moja hadi Italia. Tunashukuru uongozi wa Italia na kwa UNHCR.
Now, for UNHCR, the most important thing is to have other places, other countries that express their will to receive these vulnerable refugees in very, very risky situations.
Cha muhimu zaidi ni kupata maeneo mengine au nchi nyingine kuonyesha utashi wa kuwapokea wakimbizi hawa walio katika hali ya hatari.
Na sasa tupate makala. Kama nilivyokuahidi, leo ni siku ya Alhamisi, huwa tunamulika masuala ya maendeleo endelevu, yani SDGs. Tunaelekea nchini Somalia, tunakutana na Mama Shamsa Abdillahi. Yeye na mume wake wameishi Uingereza kwa muda mrefu na sasa wameamua kurejea nyumbani na wameanzisha kituo cha afya ya uzazi kuwasaidia wanawake wakati wanajifungua. Tuungane naye Patrick Newman kwa uchambuzi wa makala hii.
Kwenye kituo cha afya cha Maibuk kilichopo Mogadishu, mji mkuu wa Somalia, wanawake wanasubiri huduma ya afya ya uzazi. Mwanzilishi wa kituo hiki ni Shamsa Abdullahi. Yeye alianza kazi ya ukunga mjini Mogadishu akiwa na umri mdogo na hatimaye wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1989 alikimbilia nchini Uingereza. Baada ya kuishi miongo kadhaa mjini London ambako alisomea ukunga katika chuo kikuu cha Middlesex na kufanya kazi katika hospitali ya Northern London, Shamsa na mmewe walirejea Somalia mwaka 2016 ambapo walianzisha kituo hiki cha afya ya uzazi kwa ajili ya wanawake kama anavyosimulia.
What opted this idea was me and my husband, because our children were grown up, and we came here a few times on holiday, and we have seen the suffering the mothers are going through, and we have seen the suffering the mothers are going through, and the babies were dying for nothing, for simple procedure, which is resuscitation and oxygen.
Mimi na mume wangu tuliamua kufanya hii kazi kwa sababu mosi, watoto wetu tayari wameshakuwa watu wazima. Pili, baada ya kuja hapa mara kadhaa wakati wa mapumziko, tulishuhudia mateso ambayo wanawake wajawazito walikuwa wakikabiliana nayo. Watoto wachanga walikuwa wakipoteza uhai kwa sababu ya ukosefu wa taaluma ndogo tu ambayo ni ukosefu wa hewa wakati wanazaliwa.
Shamsa akaenda mbali zaidi akisema baada ya kurejea Somalia wamegundua kuwa
The opportunities I see today in Somalia is And the first and foremost is the security.
Kuna fursa nyingi sana hapa Somalia, ila usalama ni kitu muhimu sana kwanza. Ukizingatia utakuta kwamba taasisi nyingi hapa zinatoa elimu ya afya kuliko elimu nyingine yoyote.
And if you see all the faculties or the institutions, the educational institutions that are existing and teaching health and option for anyone who is going to be educated in Somalia.
Hiyo ni kwa sababu wameona ya kwamba kuna fursa kubwa sana katika sekta ya afya hapa Somalia.
Shamsa akiwa Uingereza, kama ilivyo kwa wahamiaji wengine ugenini, alijitoa kufanya kazi nyingi huku akijiendeleza kielimu na kudunduliza pesa za kuanzia upya maisha kwao Somalia. Shamsa anawashauri nini watu ambao wana ndoto kama za kwao?
I would advise everyone who has got that ambition, and go ahead with it.
Nashauri yoyote anayependa kufuata nyayo na kuanzisha kazi hii asisite kuendelea na asikate tamaa.
Do not stop. Do not become discouraged, because we have been through there, me and my husband, we've been through there.
Kila mwanzo ni mgumu. Hata mimi na mume wangu tulipitia hayo hayo magumu wakati tunaanza.
We have sacrificed so many things.
Wakati mwingine tulikuwa mbali na watoto wetu na pia wajukuu zetu, na lengo letu lilikuwa ni kutoa msaada wetu kwa kadri tunavyoweza kwa jamaa zetu hapa nyumbani.
We have left our children, our grandchildren, just to sacrifice to have this and help the people who are in need of our services.
Takwimu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF zinaonyesha kuwa kiwango cha vifo vya watoto wachanga Somalia ni cha juu zaidi duniani. Mtoto mmoja kati ya watoto 7 anafariki dunia punde tu baada ya kuzaliwa na kabla ya kutimiza umri wa miaka 5. Shamsa anasimulia.
The biggest challenge is the staff that are working in the hospitals are not appropriately trained.
Tumegundua tatizo kubwa ni kwamba wahudumu wengi katika vituo vya afya hawana mafunzo ya kuridhisha sana katika kufanya kazi hii, na ndio maana kuna makosa mengine sana ya kitaaluma katika sekta ya afya katika ngazi ya udaktari, ukunga, utaalamu wa maabara na hata maduka ya dawa.
They are trained, but I'm saying again, appropriately trained. They are not appropriately trained, that whether they are doctors or nurses or midwives or laboratories, pharmacists.
Okay. Shukrani Shamsa Abdullahi kutoka Somalia, kwani kuanzisha kituo cha afya ni kuokoa mamilioni ya watu katika kizazi kijacho. Lakini pia shukrani Patrick Newman kwa kuiandaa. Basi makala hiyo inakunja jamvi la jarida siku hii ya leo. Usikose kutembelea wavuti wetu mpya news.un.org/sw na pia subscribe kwenye YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani. Asante kwa sasa, tukutane kesho kwenye jarida lingine.